BMG pamoja daima.
Naitwa Baraka Nyororo, ni mmoja wa waandaaji wa mbio za Lake Victoria Marathon. Na leo ndo siku ambayo tutafanya ufunguzi rasmi wa Lake Victoria Marathon. And basically kwa nini Lake Victoria Marathon? Ni kwa sababu tuliamua kujikita zaidi na ku raise awareness ya kuhusiana na ziwa letu. Tuna raise awareness kwenye nyanja mbili. Moja, upande wa utalii, lakini pili utunzaji wa ziwa Victoria. Na kama ilivyo theme ya mbio yetu hii ya Lake Victoria Marathon ni conserve na explore. Conserve in terms of utunzaji wa mazingira na explore in terms of utalii. Nafasi kubwa ambayo tutafanya leo, tunafanya shughuli mbili. Moja ndio kama hii ambayo tunamaliza muda sio mrefu, usafi wa mazingira, tumehamasisha, tunasafisha plastic kwa sababu tumegundua statistics zinasema kati ya samaki 10 kuna samaki mmoja ambaye anakula plastic. Kwa unaweza kuona hatari ambayo ni kubwa, hatari tulionayo ambayo tutaenda kupoteza viumbe samaki ambao wako majini, unajua kama tilapia ambao ndio kama nembo ya Mwanza, si ndio? Lakini pia leo tunaenda kufanya boat cruise, tutazunguka, tutapata nafasi ya kuzunguka katika visiwa mbalimbali vya Mwanza, tutapita Sanani Island, lakini tutapata nafasi ya kuona Bismarck Rock, tutapita Fish Market, tutapita kwa German Boma na tutaona baadhi ya sehemu ambazo tutaweza kufanya hiking, kufanya fishing na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo niwasisitize tu Watanzania wenzangu, watu wa Mwanza, watu wanaoishi kanda ya Ziwa, wakipata nafasi wasitupe plastic ovyo ovyo, au sio? Tuangalie njia nzuri ya kutunza mazingira kwa sababu ziwa ni la kwetu na maji ni uhai. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Halima Chake. Kama alivyozungumza mwenzangu Baraka, mbio hii inategemea kufanyika tarehe 20 mwezi wa 6, na kama mshiriki unatakiwa kuchangia kiasi kidogo sana cha pesa ambayo kwa kilomita 21 unatakiwa kuchangia 30,000 na kilomita 10 unatakiwa kuchangia 20,000 pamoja na kilomita 5 ambayo ni fun run kwa ajili ya watoto na watu wale ambao sio wakimbiaji rasmi. Kwa hiyo karibuni sana, na jinsi ya kujisajili, tuna ofisi zetu pale Rock City Mall, na pia unaweza kujisajili online kupitia Selcom, lakini pia kupitia M-Pesa. Kwa hiyo tunawahimiza mjisajili kwa wingi na tukutane tarehe 20 Juni. Mwanza kumenoga, karibuni sana. Lakini pia kwenye mbio yetu tumeandaa zawadi kwa ajili ya washindi wale wanaofukuzia bahasha, wakimbiaji wenzangu msikose. Mshindi wa kwanza kwenye kilomita 21 atapata shilingi 700,000 na mshindi wa pili atapata shilingi 500,000, mshindi wa tatu atapata shilingi 300,000, wa nne na watano watapata shilingi 100,000. Lakini pia tuna zawadi kwa ajili ya washindi wa kilomita 10 ambapo mshindi wa kwanza atapata 500,000, mshindi wa pili atapata 300,000 na mshindi wa nne na watano watapata 50,000. Kwa hiyo nawahimiza nyote wa Tanzania mjisajili ili tuje tukimbie mbio ya Lake Victoria. Asanteni.
Sisi mbio hii tumeipokea kwa mikono miwili na tumeipokea kwa shangwe kubwa sana, kwa sababu hii mbio ni ya kwetu. Kwa hiyo imekuja kama kuongeza uchumi kwa sisi wanariadha, kwa sababu tumeona kwamba ni fursa kwetu, na wanariadha tunaomba wajitokeze kwa wingi, lakini kwa wananchi wote kwa ujumla. Inatuhamasisha kufanya nini? Inatuhamasisha kuongeza uchumi kwetu kwa mkoa wa Mwanza, kwa sababu mbio hii imezinduliwa Mwanza na mbio hii ni ya kwetu, ni tofauti na mbio zote zilizopita, kwa sababu hii mbio ni ya Mwanza hapa hapa. Kwa hiyo na waandaaji ni wa hapa hapa Mwanza. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa wingi sana.
BMG pamoja daima.